Mbu. Yaani unaambia serikali ya CCM kwa miaka 60 imeshindwa kuishinda mbu akili. Mbu, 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 mbu. Yaani watu wanakufa na malaria. Ukiumwa malaria hapa ukaenda na huo ugonjwa Marekani ama Ulaya utakufa, kwa sababu kule hawana dawa za malaria. Malaria imeshaisha miaka 100 iliyopita. Hapa kila siku ukienda hospitali na tumbo lauma, una amoeba. Unajua amoeba, amoeba maana yake nini? Umekula chakula kichafu ama umekula maji machafu. Amoeba, typhoid. Kwamba nyie mko ziwani, hapa mna maji, mko ziwani, tena ziwa lenye maji safi. Ilitakiwa huku kuwa ni garden. Ulikuwa ukiingia Kalambo ukute ni kuna mahoteli makubwa, kuna miti imepandwa, kuna bustani za kupumzika, kuna viwanja vya michezo, kuna watu wana furaha na maisha. People, watu wanaishi maisha magumu. Watu wote nyie hapa people mna stress na maisha wote. Vijana hawana kazi, maisha yamekuwa magumu, vijana hawaoi, wanazalisha wasichana. Wakishazalisha wasichana, anachukua mtoto anapeleka kwa mama yake. Mama ana miaka 70, unakuta nyumbani bibi ana watoto 6 analea, kwa sababu vijana mjini wameshindwa kulea watoto kwa sababu ya ugumu wa maisha. Huyu sio Mungu aliyesababisha hali hii, sio Mungu, ni CCM, ni CCM. Dubai ni jangwa, nchi ya Waarabu, inapokea watalii zaidi ya milioni 20 kila mwaka. Dubai hawana mbuga za wanyama, hawana maziwa kama Tanganyika. Tanzania mna mbuga Ruaha, mna Kitulo, mna Mpanga Kipengere, mna ziwa Rukwa, mna ziwa Tanganyika, mna Kalambo Falls, mna kila kitu. Watalii hawazidi milioni 1 kwa mwaka, hawazidi milioni 1. Paris, utalii wao ni mji wao tu kuwa mzuri, watu wanakwenda kutembea Paris kufanya shopping. Inapokea watalii milioni 80 kwa mwaka. Tanzania mna Serengeti, mna Mikumi, mna Ruaha, mna Manyara, mna Tarangire, mna mlima Kilimanjaro, mna milima Uluguru, mna mlima Meru, mna mlima Hanang, mna bandari zote, mna maziwa makubwa yote, mna Kalambo Falls, Kipengere Falls. Watalii hawazidi milioni 1. Hapa nyie mngetakiwa wote mna maisha mabora, mna nyumba nzuri, na nyumba nzuri sio nyumba ya bati hizi mmechora kama moja. Nyumba nzuri ndani na chumba cha kusomea watoto, ina chumba kina self container, ina sebule, chumba cha kulia, maji sawa sawa, na umepaki gari nje, na kila mwisho wa mwaka una ziada ya pesa, unaweza ukaenda ukala bata Ulaya. Sio dhambi, ndio mpango wa Mungu kwa maisha ya binadamu kula bata.
Mheshimiwa Lema, karibu sana.
Asante sana mpiganaji. Kasanga people. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana wananchi wa Kasanga. Nasikia mkuu wa wilaya, mtoto huyu vipi, mbona ashikiki, ashughuliki, mtoto sio riziki. Sikiliza mkuu wa wilaya, na kupelekea taarifa, wewe ni mtu mdogo sana, mdogo sana. Ungekuwa ni dawa, saizi yako ni Piriton. Chama kinakuja kufanya mkutano wa siasa, kuongea na watu. Unaandaa waganga wa kienyeji kufanya mazingaombo, watu wasisikilize mambo ya maana. Unaandaa.
Unaandaa wachawi, na nyie wachawi mliotumika vibaya, naongea kwa mamlaka ya kimungu, mmoja wenu atazikwa mwaka huu kwa jina la Yesu. Na wachawi wote mlioko hapa msikilize, ili mkitumwa kazi ya kuharibu mikutano ya Chadema mkimbie, maana mtakufa. Katibu wa mkoa utanipa taarifa, wale wachawi waliohusika mmoja atazikwa mwaka huu. Kutetea mambo ya kishamba shamba hapa. Ndugu zangu wananchi, naomba mnisikilize. People, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize kwa makini sana, sawa? Dada zangu hapa warembo, nisikilizeni kwa makini sana. Tunasafiri nchi nzima, tunahangaika nchi nzima kupigania maisha yenu. Mheshimiwa kiongozi mwenzangu SOSOPI amewaambia tumepitia mateso mengi sana kwa sababu ya kutafuta maisha bora ya watoto wetu na sisi na wajukuu na vitukuu vyetu. Toka nimeingia kwenye kazi ya siasa, nimepelekwa polisi zaidi ya mara 150. Mwaka 2015 mpaka 2020 nimeenda mahakamani miaka 5 mfululizo, kila mwezi mara 4 kwa miaka 5 mfululizo. Tumetishiwa kuuawa, nimetekwa, tumepigwa, tumedhalilishwa. Mpaka baada ya uchaguzi mimi na familia yangu tulikimbilia Canada. Mlisikia? Kulikuwa kuna mpango wa kuniua. Sauti ya Bwana ikanijia, Lema, chukue mama na mtoto. People, uende mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha, ukae huko mpaka malaika atakapokutokea tena. People, people, nikachukua mama na nani, nikakimbia kupitia mpaka wa Kenya. Simu ikapigwa kwa rais wa Kenya Uhuru. Uhuru akanikamata Kenya, kakamatwa na rais wa Kenya na serikali ya Kenya na komando wa Kenya. Wanasema nirudishwe Tanzania kwa sababu nilikuwa na mpango wa kupindua nchi. Mke wangu alitaka kufa na pressure. Kaniambia, mme wangu, ulitaka kufanya jambo kubwa hivi bila hata mimi kujua. Nikamwambia mke wangu, ni uongo na utashindwa. Mimi zaidi ya kukupindua wewe siwezi kupindua nchi. Ndugu zangu, tuliondoka, tumekaa kule miaka 3. Sauti ya Bwana ikanijia, Lema, yule aliyekuwa kuitafuta roho yako ya mama na watoto ameshanyakuliwa na Bwana. Sasa people, sasa unaweza kurudi wapi? Nyumbani. Na leo nipo Kalambo, niko Kasanga. Naomba mnisikilize tuongee. Kwa nini nawaambia hivi? Vijana sikizeni. Ninawaambia hivi kuwatia moyo kwamba matatizo hayakufanyi ukimbie kazi muhimu. Matatizo yanakuongezea moyo wa kupigania kazi muhimu, hasa kazi inayotafuta haki, kweli na usawa. Alisema Stephen Biko, ni afadhali binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa heshima, haki na wema, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Mimi nchi nimetembea yote. Nilimefika hapa lisali moja nyuma, tukaenda bichi moja hapo chini. Tumefika pale, unaangalia ziwa Tanganyika. Nikiwa barabarani nilikuwa naangalia ardhi. Jana tumeingia vijijini ndani kule Songwe. Nikafikiria kwa nini sisi ni maskini? Na nimeuliza swali kwa SOSOPI. Napata shida kwa nini Tanzania ni maskini? Ndugu zangu, Israeli ni jangwa. Jangwa.
Wanaweza wakakaa miaka 5 hawajaona mvua, lakini ni nchi ya kwanza kwa kuuza matunda katika soko la dunia duniani.
Hapa kuna maji, kuna ardhi, kuna barabara, alafu una watoto ambao hawana malapa. Una idadi ya 100% wananchi wako ambao hawajafika chuo kikuu. Una polisi anayelipwa mshahara 500,000. Ukichoa yale maji pale ukayapandisha kwa nguvu ya umeme wa sola, ukaweka tanki juu ya mlima pale, nyie mtapata maji kwa kulipa bili shilingi 500 na mtaoga ndani ya nyumba zenu. Tatizo la umaskini sio la Mungu, ni la upumbavu katika utawala. Tunadanganyana siku hizi na tunaenda kanisani kukemea pepo la umaskini. Mnamsumbua Mungu, kemeeni CCM. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakemea umaskini. Mungu anasema, anamwambia Yesu, hao machizi vipi? Yesu anasema mimi siwaelewi. Pambaneni na CCM, acheni kumsumbua Mungu. Tatizo la umaskini Tanzania linasababishwa na Chama cha Mapinduzi. Maji haya hapo, maji haya hapo, mita 300. Weka pampu pale, weka solar panel pale ya kuleta maji mlimani hapo, weka bomba zishuke chini. Hutahitaji pampu pale kuleta maji kwa watu. Mama ataoga maji ndani. Bullshit wa CCM. Alafu na DC anazuia mikutano kwa mazingaombwe. Mtoto huyu vipi? Ana mke? Ana mke? DC nakuonya, na tuko bado hapa, nakuonya. Chadema sio chama cha kufanyia mchezo. Hatufanyi kazi ya ugaidi, tunafanya kazi ya kuuza sera za chama. Acha mambo ya kitoto. Ndugu zangu, sijui hata kama mnajua nini maskini. Nakwambia mnaweza mkawa mjui. Na hiyo ndio inanipa wakati mgumu sana kufanya mikutano nje ya miji. Huyu polisi aliyetumwa kunilinda hapa kafanywa maskini. Mimi nimekuwa waziri wao kivuli wa mambo ya ndani miaka 10. Mshahara wa polisi wa miaka 50 ni mshahara wa mbunge na posho ya mbunge ya miezi 6. Mshahara wa nesi wa miaka 70 ni posho ya mbunge na mshahara wa mbunge wa miezi 6. Huyu askari hapa akistaafu ameshatumikia jeshi la polisi, atapewa milioni 40 ama milioni 50. Anaenda kwao, anaulizia bei ya kiwanja, anaambiwa milioni 30. Ndio maana maaskari wote wakistaafu wanapata kiharusi, presha na sukari, kwa sababu pesa wanazolipwa baada ya kustaafu hazitoshi kuishi maisha yao. Hawa pia ni maskini wenzenu, ila wamevaa nguo za serikali. Na nyinyi askari tunavyowatetea, bebeni ujasiri wa kukataa uhalifu. Nyie ndio mnatumika kuiba kura. Polisi wanatumika kuiba kura, mwalimu anatumika kuiba kura, halmashauri mnatumika kuiba kura, na maisha yenu ni magumu. Wanafanya kazi usiku na mchana. Nyie mkilala wao wako barabarani ili wao wale salama. Mshahara wao huyu polisi kwa mwaka hawezi kuhifadhi milioni 5. Unakwenda kwa injilisti, unakutana na afande naye ameenda kutafuta muujiza wa fedha. Afande, muujiza wako wa fedha huko serikalini hawakulipi vizuri. Angalia nyumba. Ile ni nyumba anaishi binadamu. Ukienda na kiberiti wale wote wanaitwa marehemu. Angalia nyumba. Angalia watoto wetu nguo wanazovaa. Angalia mama zetu wamekuwa machinga wote. Unakuta mama yuko kwa Katikati ya jua anauza mkaa, anauza samaki. Wamama wote nyie mna madeni kwenye vikoba nyie, wote nyie, wote, wote, wote. Wote. People, hakuna kijamii inateseka. Naomba utulivu jamani. Naomba utulivu. Naomba tuongee mambo serious. People, naomba utulivu. Mama, naomba utulivu. Msishangilie, naomba mnielewe jamani. Tumetoka mbali sana kuja kuongea na nyinyi kuwaamsha. Nendeni mjini. Angalieni wakina mama. Mama wa miaka 70 anauza chupi na underskirt za mtumba barabarani. Vijana wote wamekuwa madereva bodaboda na bajaji. Nenda Sumbawanga stendi, kijana mwenye nguvu kama mimi anauza mayai kwenye taifa lenye ardhi, rutuba, madini, bahari. Dada zetu wote mjini wamekuwa machangudoa wote. Maisha yamegeuka kuwa laana. Elimu tunayopewa ya uongo. Utawasikia
Chama cha Mapinduzi CCM oye, kimejenga shule za msingi, kimepanua madarasa. Sasa hivi watoto darasa moja wanakaa watoto 90.
Wakati nyie darasa moja watoto wenu wanakaa 90, watoto wao wao wanakwenda kwenye shule
darasa moja wanakaa watoto 17. Na ikifika saa 4 wanakunywa juice, wanakunywa apple, wanajifunza kuogelea, wanajifunza kompyuta. Mtoto wako anaenda shule kukua.
Ni kukua tu. People, kukua. Mtoto anafundishwa.
People, si ndio tumefundishwa? Mtoto anaenda shule la kwanza, mwalimu anaingia, jamani, mimi ni mwalimu wenu, naitwa Zuena. Wanafunzi hamjambo? Hatujambo mwalimu, shikamoo. Somo la leo ni literature. Tunaanza. Baba na mama anakula, anakula huku Asumani akifagia uwanja. Asumani anamuuliza Asha, Asha, kesho utaenda kanisani? Asha anasema
ndio masomo wanaosoma, sio tumesoma.
Alafu mtihani unakuja, baba na mama walikuwa wanafanya nini? A, wanakula. B, wanapika. C, wanachimba kisima.
Eti mtoto akisema baba na mama walikuwa wanakula akapatia, ndio anakuwa mtoto wa kwanza darasani kwa kuwa amefanya vizuri shule. Ubaya huu. Mtoto anamaliza la saba, anamaliza form 4, anakuja mtaani, anakuta maisha hayahusiani na baba na mama anakula. Anakuta maisha anatakiwa ulipe kodi, ule chakula, ununue simu. Anasema ngoja nijaribu kutafakari nilifundishwa nini shuleni ili niweze kuishi.
Baba na mama anakula. Asumani,
hakuna elimu hapa. Watoto wanakwenda shuleni kukua. Ndio maana watoto wote wa bunge na wakuu wa wilaya, nikiwemo mimi, mtoto wangu hawezi soma shule ya kata, hawezi. Mheshimiwa, wewe sio mzalendo. Mimi ni mzalendo, lakini sio mjinga. Hawezi soma shule ya kata. Ndio maana shule wanazopeleka wabunge na mawaziri, ada kwa mwaka mtoto wa grade 1 ambao la kwanza ni dola 20,000, ambao ni milioni 50 ada kwa mwaka. Wao wanaambiwa elimu tumetoa bure. Hawajatoa elimu bure, wametoa process, hatua ya ukuaji bure. Mtoto anakwenda shuleni, unakutana mtoto barabarani utafikiri baba kabeba jembe, kabeba fyekeo, kabeba kidumu. Shehe, unaenda wapi? Kuoa? Ah, shule. Hakuna elimu. Wote ni hapa tumesoma shule za serikali, sio? Kuna mtu hapa anafanyia kazi mambo aliyofundishwa shuleni zaidi ya kujua kusoma na kuandika? Hakuna. Hakuna. Nenda kwenye afya. Niliona Ummy Mwalimu ameongea, waziri Ummy anasema
Ndugu zangu,
Nasemaje mama?
Tumepunguza idadi ya watoto kufa wanaozaliwa.
Ukisikia idadi anayosema imepungua, maana yake kwa lugha nyingine anakuambia kila mwaka watoto wanaozaliwa na kufa ni sawasawa na majimbo mawili ya uchaguzi Tanzania. Watoto wanazaliwa na kufa na limonia. Mtoto anazaliwa mpaka leo nchi hii imeshindwa kupambana na mbu.